Mwenyezi Mungu jalia sisi tuliooa tukitoka nje ya ndoa, Allah jalia tufumaniwe. Na Allah ujalia kina mama walioolewa wakitoka nje ya ndoa wafumaniwe.
Kutokana na dunia kukumbwa na ugonjwa wa Uviko 19 ambao umeenea kila kona ya dunia, Waislamu wametakiwa kuondosha woga wa kwenda kufanya chanjo kwa ajili ya kujikinga na maradhi ya korona. Akizungumza katika maulidi ya kukumbuka mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaliyoandaliwa na Almadrasat Ghazal Islamic Center ya Magomeni Kondoa jijini Dar es Salaam, Sheikh Hashim bin Ahmad Kisaganya amesema ni vyema kwa waumini wa dini ya Kiislamu kufuata maamuzi ya dunia pale unapohitaji kwenda nje ya nchi kwa kufuata jambo ambalo limekubidi kulifanya. Hivyo amewaomba waumini hao kuondosha woga kwa kupata chanjo pamoja na kumpongeza Rais Samia kwa maamuzi yake.
Baada ya kufuata masharti ya dunia tumechanja. Mimi nilichanja pale Magomeni, chanjo inaitwa Johnson Johnson. Shachanja. Ukipenda usipopenda, umechanja utakufa, hukuchanja utakufa. Lakini una shida zako, una mambo yako, unafanya nini? Na ni lazima uende chanja. Sio, mmenielewa? Lakini dunia ilikuwa imefungwa. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri Mama Samia. Manake ameitoa dunia kwamba jamani, na sisi tupo hapa. Manake tumechanja hapa kabla ya kwenda Maka na Madina. Baada ya kuchanja, kabla ya safari kwa siku moja au siku mbili, unatakiwa upimwe tena. Shemeji yangu unanisikia? Wache uoga hivyo. Unatakiwa upimwe kabla ya safari. Ni vipimo viwili tu. Vipimo vingine walikuwa wanaongeza chumvi. Oh, sijui kuna kipimo kinakwenda huku kwenye ubuyu. Hakuna ubuyu wala ukwaju. Nawaeleza mimi nilivyoona. Sawa. Nimekwenda kuchanja hapa Magomeni. Madaktari na manesi wa pale wanapokea vizuri. We ni nani, umetokea wapi? Cheti, kitambulisho cha kupiga kura au cha mwananchi unaonesha. Wanachukua maelezo. Baadaye wanakuuliza, unavuta bangi? Sivuti. Ni mlevi? Sio mlevi. Unapigwa sindano. Shapigwa sindano, basi wanakwambia dawa ni mbili tu. Ukijisikia tofauti tofauti, kunywa maji sana ama Panadol. Basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu unabakia salama.
Aidha, Sheikh Kisaganya amesema kumswalia Mtume ni kumtii Mwenyezi Mungu kwa kufanya mambo mengi ambayo yatasababishia mja kuelekea pahala pema, pamoja na kuwakanya vijana katika kufanya ibada.
Katika imani tumpende sana Mtume. Kumsalia Mtume kuna faida ya kwanza. Kwanza, faida ya kwanza ya kumsalia sana Mtume, kwanza unatii amri ya Mwenyezi Mungu. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu. Unatii amri ya Mwenyezi Mungu. Pili, unashiriki na Mwenyezi Mungu na malaika kumsalia Mtume. Dogo hilo. Kwa hiyo ndugu zangu, akina mama, na kuombeni sana akina mama, na kubembelezeni akina mama, na kunasihini akina mama, na kushawishini. Wallahi kumsalia Mtume kuna fadhila kubwa sana na kuna siri kubwa sana. Simlazimishi mtu, lakini baadhi ya watu wema na baadhi ya mashekhe waliotufundisha walikuwa wanatuambia, baadhi ya mashekhe walikuwa wanasema, mimi nikitaka kulala, kabla ya kulala uradi wangu wa mwisho ni kumswalia Mtume mara 15. Yani yupo kitandani anasema Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali. Yani unalala baada ya kumswalia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lakini wewe unalala na headphones ziko sikioni, I want to see you my baby, you know what, you know what I want. Alimpenda akampenda naye, naye aliyempenda wakampenda, wakamchukua, wakamdokoa, wakamlamba, alafu akadokolewa. Hakisaidii chochote. It's nothing. Mnanielewa vijana Waislamu? Mnanielewa? Najua nimewatouch. Na mtu ukitachiwa unashtuka. Sasa unaweza ukashtuka ukamind hapo usipomind. Oh, ukimind mwanangu wewe kula jiwe kauka tu. Lakini mimi lazima niseme ukweli, Muhammad hana mfano wa yoyote duniani.
Muhammad hana mfano wa yoyote. Wallahi, ukitaka kujua kwamba Muhammad hana mfano, hebu jaribu kumswalia. Unatembea kama una shida zako. Katika moja, Sheikh Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema inna salata ala nabii qabla ad-du'a. Ibn Taymiyyah katika Iqtida'u Sirat al-Mustaqim anasema inna salata ala nabii qabla ad-du'a, hakika kumsalia mtume kabla ya dua, wa fi wasati, na kumsalia mtume katikati ya dua, wa fi akhiri, na kumsalia mtume mwisho wa dua, min arja au min aqwa al-asbab allati yurja ijabatu dua, ni miongoni mwa sababu zinazomfanya mtu dua kupokelewa, kumsalia mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika iman, ndio maana tunapoomba dua tunaanza alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ama allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ndugu zangu katika iman, nisiseme sana, lakini nakukumbusheni tukithirishe sana kumsalia mtume sallallahu popote pale tutakapokuwa, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
Mwanzoni akimkaribisha mgeni rasmi Sheikh Ahmad Mdamba anasema
Anasema kwamba watu wa mwanzo wa umma huu walifanikiwa kwa zuhudi na yakini. Ukikosa yakini, maradhi haya katika moyo utakuwa na hikidi, hasadi, ujubi, ria na kibri utakuwa nacho. Moyo wako utakuwa umekuwa mgonjwa kabisa, kwa sababu umekosa yakini. Lakini anasema kwamba tutaangamia mwisho wa umati huu kwa hirsi na tulil amal, kwa pupa na matamanio marefu.
Maulidi haya ambayo yanasomwa kila mwaka inajumuisha madrasa mbalimbali kutoka Tanzania bara na Zanzibar, ambapo jumuiya ya Al-Madrasat Khalid bin Walid kutoka Zanzibar ilikuwa gumzo kwa usomaji wao wa kaswaida. Kutoka Magomeni Kondoa jijini Dar es Salaam, Mwarabu Madi, Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.